Yanayohusiana na elimu ambapo Wizara ya Elimu imejipata matatani kwa mara nyingine tena kutokana na wimbi la migomo katika shule za upili ambalo limeanza kuibuka. Tayari baadhi ya shule zimefungwa kwa muda ambao hujulikani baada ya rabsha za wanafunzi ambazo zimesababisha uharibifu wa mali. Caroline B na maelezo zaidi.
Shule ya upili ya Chulaimbo iliyoko kaunti ya Kisumu imejipata katika orodha ya shule ambazo zimefungwa ghafla kufuatia mgomo wa wanafunzi. Katika eneo la Nyanza, takriban shule 7 za upili zimefungwa ikiwemo shule ya wasichana ya Kisumu na ile ya Ng'ia. Shule ya upili ya Maranda, Maliera, Ambira na ile ya Otieno Oyo zilifungwa katika hatua za kuzuia uharibifu wa mali iliyochukuliwa na usimamizi wa shule hizo. Haya yote yametokea katika kipindi kisichozidi wiki moja.
This year there has been substantial improvement on managing unrests, which are usually a challenge in our second term. We've not had more than 30 cases of incidences across the country. There has been very minimal number of fires this year.
Katika kaunti ya Baringo, tayari shule 5 zikiwemo shule ya upili ya Ruben Cheruiyot, Majimoto, Kisanana, Timboroa, Rosoga na Tenges zimefungwa. Katika shule ya upili ya Tenges, mabweni 5 yaliteketezwa na moto, ilhali katika shule ya upili ya Kamagut, mabweni 2 yaliteketea. Wanafunzi 9 kutoka shule ya upili ya Chalbi iliyoko kaunti ya Marsabit wamefunguliwa mashtaka baada ya kuwavamia walimu 6 ambao sio wenyeji wa eneo. Walimu hao walijeruhiwa baada ya kushambuliwa na wanafunzi. Tume ya kuajiri walimu TSC imetangaza mipango ya kuwahamisha walimu 12 wasiokuwa wenyeji wa eneo hilo baada ya kisa hicho.
This is a criminal activity and nobody will be spared. This is assault, and we have engaged with our colleagues in the Ministry of Interior and with the police.
Migomo hii ya wanafunzi kwa mara nyingine tena imeibua maswali kuhusu utekelezaji wa ripoti zilizotolewa kuhusiana na visa vya migomo shuleni. Mwaka 2016 zaidi ya shule 200 zilifungwa kwa muda kutokana na migomo. Hofu ya mitihani imetajwa kuwa sababu kuu ya migomo hii. Tangu mwaka uanze, takriban shule 33 zimeripotiwa kukumbwa na migomo ya wanafunzi ikilinganishwa na shule 67 mwaka jana.
We decided to ban them.
Kutokana na msururu huu wa migomo, sasa Wizara ya Elimu imewaamuru walimu wote wakuu wa shule za upili kutoa ripoti ya hali ya usalama katika shule zao kila siku, mbali na kutakiwa kutoa onyo kwa wanafunzi wanaohusika katika kuchochea migomo kwamba watakamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria. Caroline B, KTN News.